Wa Super TV. Niko na Kigelegele Yanga hapa ambaye alikuwa shuhuda wa matokeo, shuhuda wa mchezo wa leo, kabumbu safi kabisa iliyoonyeshwa na Young Africans. Kigelegele, mambo vipi? Simu, simu, simu inaita nani huyo?
Yes, hello. Hey you, Fiston Mayele. Oh, Shekarafa. Shangimoki. Oh, yakulera mubarite.
Ina maana anaongea Kilugha siku hizi Mayele?
Oh, chumfwae, chumfwae, chumfwae. Ah, shefa, shefa. Ah, ko shekarafa shimo moja moja wa ushi. One one. Oh, oh, shekarafa, shengerafa. Oh, Shangimoki. Oh, Fiston Mayele.
Ina maana striker la boli lilikuwa linatazama boli.
Yeah, alikuwa kwenye boli pale, alikuwa ametulia kwenye boli anaangalia boli.
Sasa hapo mlikuwa mnaongea nini?
Hapa ameniuliza vipi game imekuwaje? Ameniambia, nikamwambia kama ulivyoona game tumemaliza 1-0. Sasa ndo ananiuliza vipi lakini umeyapokeaje? Kwa hapa nikamwambia yani mpira unaona yani tumeongea maneno machache lakini ni mazungumzo marefu sana. Kwa hiyo hapa naenda kuyafafanua. Nitakachokizungumza ndio hicho. Kwa hiyo alichoniuliza matokeo tumeyapokeaje, nikamwambia matokeo tumeyapokea safi kabisa kwa sababu tuna gemu mbele yetu. Tuna gemu mbele yetu ya Mwarabu. Mwarabu.
Jumamosi unacheza na Geita Gold.
Geita Gold huyo baadaye huyo.
Baadaye.
We nimekuuliza au?
Mkurugenzi wa wanachama amethibitisha leo timu inasafiri siku ya Ijumaa, una mechi Jumamosi Mwanza hiyo.
Mimi Geita Gold Mwanza, si ndio? Lakini sasa we, is a time is a big match is about Mwarabu. So Geita Gold it is like KMC. KMC is kumbondas. Ukiona goli moja ni dogo, kawaulize Simba walipocheza na KMC ilikuwaje?
Watu wanakuambia kwa mbinde, lakini
Haya kuhusu sisi kikubwa pointi 3 tumekaa kileleni, maana watu walikuwa yani wakikaa tu kidogo tu yani, nini yani kama wanawashwa tu na mambo ya Yanga. Wakikaa pepa nini?
kikosi kilivyotoka siku ya leo, Shomari Kibwana hayupo, Shabani Juma hayupo, Mayele Aucho wote hawapo.
What is problem? Tony Mayele.
Ulijisikiaje? Kulikuwa na pressure yoyote juu ama ulikuwa unaona vipi?
Kwa mimi mwanamchezo, kwa mimi mwanampira, kwa mimi ni kwa sababu every day ninazidi kukomaa kifikra kuhusu soka, ninazidi kukomaa kifikra kuhusu Yanga yangu. Nilipoona vile, mimi siku zote naendelea kusisitiza, mimi sina CV ya ukocha. Kwa mimi ninacholetewa mbwa naunga mkono, tunasonga mbele, kwamba kocha kashaona ni ana makusudio yake. Wale wachezaji aliwasajili kwa sababu wote wanafaa kucheza katika kikosi chake, katika falsafa yake, katika mfumo wake, ndio maana akawasajili. Kwa hiyo inapotokea mtu labda unajua sio kila siku utaamka vizuri. Wakati mwingine mtu unaamka afya una labda afya, labda una malaria na nini. Sio sasa eti kwa kuwa ndio hivyo ulazimishwe tu kucheza, ndio yanatokea yale kila saa zile. Kwa mimi niseme nilivyokiona kile kikosi ni kweli, ingawa kwa wengi walikuwa wanasema hiki kikosi vipi? Kaambia tulieni. Na hii inaweza kusaidia sana kwa sababu hao wamekuja wanajipanga kwa ajili ya kuja kumkamatia nani Mayele, Aucho, sijui Shabani. Mwisho wa siku wanakuja wanakutana na A imebadilika imekuwa B, B imewekwa C, C imewekwa C. Unaona, mwisho wa siku ndio hivyo. Plani ya leo ilikuwa ni kupata pointi 3. Pointi 3 za leo zilikuwa ni muhimu sana katika mashindano ya kutetea ubingwa wetu sisi kama Young Africans. Kitendo cha kuifunga timu ambayo imetoa sare na timu fulani ambayo mnakuwa ndio mnafuatana hivi. Kwa mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu imecheza vizuri kwa kuzingatia kwamba tunahitaji pointi 3 za mechi hii ambazo zimetuweka kileleni. No doubt it is my team imeshinda, tunasonga mbele wala hivyo.
Una takriban wiki moja kujiandaa kumkabili Club Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kidonda ambacho ulikipata katika mashindano ya CAF Champions League kinakauka sasa hivi. Unaona kama Club Africans anakuja kukitonesha na kukifanya kuwa kikubwa zaidi?
What?
Mechi nzito siku ya Jumatano.
Usiseme hivyo. Yaani kacheza na nani?
Mtu kala saba pale.
Wewe umecheza na Ruvu Shooting ya kule umepiga goli 7 unajisifu. Huyu kakutana na Young Africans. Na sisi tayari tumeshajipanga. Nina imani na benchi langu la ufundi, kocha pamoja na wachezaji wetu wameshajiuliza kiu ya mashabiki ni nini, mengine yanakutokeaga uwanjani. Kwa hiyo mimi ninachofikiria mechi kama hizi huwezi kuzifananisha na michezo ya kwa mfano tunaelekea kwenye kukabiliana na hao Waarabu. Sasa hizi na maana wao wanatufuatilia tunachezaje. Safi sana kocha. Safi. Hiyo game mimi na imani tunakwenda kushinda hiyo game, na imani kocha anajua sisi nini tunataka. We love our coach. We need to go next stage katika mashindano haya ya klabu shirikisho, na yenyewe ni bingwa hivyo hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao bado moyo wao haupo 100%, bado anaona kuna hatihati, Yanga hajakaa vizuri, Yanga yuko vizuri.
Huyu anayesema Yanga hajakaa vizuri labda atakuwa yeye mwenyewe tu moyo labda wa mshumaa. Mimi nikwambieni, acheni wasiwasi. Timu yetu ya Young Africans tunacheza na sisi kama mashabiki huwa nimewashaambia weka mapenzi kwenye timu kwanza, alafu then ndio upende wachezaji, makocha hivyo, kwa sababu kesho Mayele ataondoka, wewe utabaki kuwa ni Yanga, kesho Nabi ataondoka, wewe utabaki kuwa ni Yanga, hivyo yani. Kwa hiyo sisi tusapoti cha kwetu na tusiwe wa kwanza kuruhusu zile virus ambazo zinakuwa zinashusha morali ya wachezaji wetu. Hivyo yani.
Nikushukuru sana Kigele.
Naam, thank you very much. God bless Supa TV, nisogezee Yanga yangu.